Taarifa ambayo ipo katika tafiti ya Tanzania Demographic Health Survey ya mwaka jana inaonyesha kuwa mkoa wetu wa Tabora asilimia 33.1 ya watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 bado ni wadumavu, lakini pia asilimia 12.2 wana upungufu wa uzito na asilimia 3 wana ukondefu. Na leo hii tutasaini pia mikataba ya lishe kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya wapya ili na wenyewe waanze kufuatilia kulingana na mikataba ambayo na sisi wakuu wa mikoa tumesaini. Na kota hii sasa ndio tunaangalia viashiria hivi 14. Lakini ukiangalia jedwali letu la Januari Juni, kijani kimeshamiri. Uongo kweli? Wekundu unaona kwa umbali sana. Na kuna wilaya ya Nzega, halmashauri yetu ya Nzega TC, wao walikuwa ni kijani kitupu. Hebu tuwapigie makofi. Sasa ndio hiyo wanasema mgema akisifiwa tembo ulitia maji. Nimestaajabu kota hii na nikawaambia mbona nileteni ile iliyopita na hii tuangalie. Sasa ukiangalia hizo kota hii ya kwanza, hii ya sasa, wapi tumetoka, wapi tulipo. Kuna maendeleo, kuna kurudi nyuma. Kuna maendeleo. Huku ndio tulikotoka January to June. Hapa ni June to December. Wapi kuna Msimbazi zaidi? Julai Disemba, si ndio? Na hata wenzetu wa Nzega TC safari kijani hakikuwa chote kitupu, kijani kitupu hakikuwepo. Tumeanza kuona rangi mpya nyeupe. Namuuliza demo, hii nyeupe inamaanisha nini? Naambiwa ni afua ambazo hazijapimwa. Yaani unatakiwa upime chumvi ili ujue kama kuna madini joto inayotakiwa, haipimwi. Kwa hivyo katika scoring inabaki white, haijapimwa. Sasa hii white ni as good as red. Kwa hivyo ndugu zangu, hebu leo tujiulize tatizo ni nini? Swala la kupima madini joto, kupima chumvi, tunakwama wapi?
Kwa majina naitwa Riziki Mbilinyi, ni afisa lishe wa mkoa wa Tabora. Katika utekelezaji wa mkataba wa lishe ngazi ya mkoa, imeonekana kuna baadhi ya halmashauri hazikuweza kupima chumvi kwa ajili ya kuangalia madini joto kama chumvi hizo zina madini joto. Changamoto kubwa tunayoipata ni uhaba wa vifaa vya kupimia madini joto kwenye chumvi, rapid test kit, ambazo mara nyingi tunazipata kupitia dona lakini pia wizara. Kwa hiyo unakuta hizi product haziko kwenye MSD, haziko sehemu yoyote ambayo tunaweza tukazinunua. Ndio maana unakuta hizi halmashauri kuna halmashauri ambazo hazikupima chumvi. Halmashauri ambazo zilipima chumvi na kugundua kama chumvi hizo zina madini joto au la, zilipata vifaa hivi kutoka kwa dona. Kwa hiyo wale ambao hawakupima, ina maana kile kiwango kilikuwa kimeisha, hao wengine walikuwa nazo hizo rapid test kit. Kama tunavyojua madini joto ni muhimu sana na yana umuhimu mkubwa sana kwa ajili ya kuzuia swala zima la goita, lakini pia yana umuhimu wa kuzuia kina mama wasizae watoto wafu au wasizae kabla ya muda, na pia yanazuia swala zima la udumavu.
Kwa majina naitwa Titus Hebert Mkemwa. Mimi natokea shirika la Nutrition International ambalo ni mmoja kati ya wadau wakubwa ambao wanashirikiana na serikali ya mkoa wa Tabora katika kutekeleza afua mbalimbali za lishe ikiwemo vitamini A.
Imeonekana vitamin A huko katika presentation imefanya vyema sana ukilinganisha na afua nyingine kwa mwaka huu. Nadhani nini sababu ya msingi hasa, nini siri ya mafanikio?
Asante sana kwa swali zuri. Kama ambavyo tumeona kwenye kiashiria cha matone ya vitamini A, karibu halmashauri zote 8 zimeweza kufanikiwa kupata zaidi ya 98%. Na hii naweza nikaisemea ni kwamba pamoja na ushirikiano wa kamati za afya ya mkoa na za wilaya, lakini pia na wadau wengine kwenye ngazi za wilaya, vituo vya afya, vijiji, na wale walengwa wenyewe, hamasa ilikuwa ni kubwa. Lakini pia matone yenyewe au supply zilifika kwa wakati na zikasambazwa kwa wakati kufika kwenye kila kituo cha kutolea huduma. Lakini pia kulikuwa na ushirikishwaji mkubwa wa wale wahudumu wa afya ngazi ya jamii wanaitwa CHW, lakini watendaji wa vijiji, wenye vitu wa vijiji na watendaji wa kata. Hawa ni watu muhimu ambao wakishirikishwa, jamii inapata hamasa, inapata taarifa sahihi na maelekezo. Kwa hiyo wanatoka kwa wingi wanaenda kwenye vituo vya afya kupata matone. Vile vile kingine ambacho kilifanyika kwa kushirikiana na halmashauri na sisi wadau ni kushirikisha baadhi ya shughuli nyingine, mfano mapishi kwa vitendo au inaitwa cooking demonstration. Ukiintegrate hizi activity kwa pamoja au ukiziweka pamoja, unaleta watu wengi kushiriki au turn up inakuwa ni kubwa, wananchi wanakuja pale wanatokeza. Kwa hiyo watoto wanapata matone, wanapata uji na shughuli nyingine zinakuwepo pale zinaendelea.
Mmoja ya maeneo yaliyotajwa kufanya vibaya ni chumvi. Kwa nini na unadhani nini hasa kimekosekana?
Ni kweli ni kiashiria kimeonekana kimekuwa chini, na mimi nikikizungumzia kama mtaalam, lakini pia kama wadau au kama wataalamu wa halmashauri walivyoweza kusema, zile vipimia chumvi au zinaitwa RTK kit hawana. Sasa hawana kwa sababu ndio maana wameshindwa kufanya upimaji wa chumvi kwenye jamii au kwenye mashule. Sasa ni tumeishauri mkoa kuweza kuzidi kutafuta wadau ambao wanashirikiana, wanashiriki kwenye miradi hii ambayo inafadhili maeneo ya chumvi ikiwemo sisi Nutrition International. Kwa hiyo mkoa unaweza tukakaa nao au mkoa unaweza ukajaribu kuleta maoni na mapendekezo namna gani kwenye kiashiria hicho kinaweza kikafanikiwa zaidi na hatua zikaenda mbele zaidi.
Kwa nini kwa mtu wa kawaida kule ajue kwa nini chumvi inawekwa kama kiashiria kimojawapo katika afua muhimu?
Asante sana. Madini joto ni muhimu kwa afya ya binadamu na hasa tunapozungumzia yale makundi maalum, mama mjamzito, madini joto ni muhimu sana kwa sababu anapokosa iodini ni inaweza kuleta madhara kwenye mwili ikiwemo mimba kutoka, watoto kuzaliwa na mtindio wa ubongo au ubongo na tulisema kwamba ubongo 90% yake zinajengwa ndani ya zile siku miezi mitatu ya kwanza. Sasa madini ya iodine ni muhimu sana kuimarisha ukuaji wa mtoto, ukuaji wa ujauzito wa mama na kusaidia mama kuweza kujifungua mtoto salama.